Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea katika kukumbushana yale ambayo yanapaswa kufanyika na kutendeka kwetu sisi Waislamu kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Leo bimashiati Llahi subhanahu wa ta'ala tutaizungumza moja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambayo ndani ya hadithi hii tunapata mafundisho yaliyokuwa makubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man latama alhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya. Yani anaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwavua wale ambao wanapopatwa na misiba, latama alhududa, yani huwa wanapiga yale vile mashavu yao wanajipiga. Laisa minna man latama alhududa wa shaqqa aljuyuba, na akawa anachana nguo, wadaa bidawa aljahiliya, na akawa anaomba au anaomboleza kwa maombolezo ya wale watu wa jahiliya, yani wale watu wasiofahamu mafundisho ya dini na wasiofahamu mienendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba unapopatwa na msiba, mfano wa kuondokewa na mpenzi wako, kuondokewa na mtu ambaye unayempenda, lia. Lakini unapolia, chunga usitoke katika mienendo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mienendo gani? Kwamba usijipige pige wala usichane nguo zako na wala usiomboleze kwa maombolezo ambayo si katika mila zetu sisi Waislamu. Kusema maneno yale ambayo mfano baba ameondoka, nilikuwa namtegemea, nitaishi vipi, maisha yangu yamekwisha sasa. Si katika maneno ambayo unatakiwa Muislamu yaseme. Unatakiwa ulie, lia, lakini katika kulia, unapolia muombee dua yule aliyetangulia. Katika kulia, unapolia, iulize nafsi yako, ni kitu gani ambacho umekitenda na wewe safari itakapofika utakwenda kukutana vyema na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Somo letu liko hapa, laisa minna man latama alhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya. Leo wako Waislamu wakiomboleza, wakilia, wanalia kwa maneno mabaya kabisa, utadhani kwamba si Waislamu. Hapana, na wala hatujakataza kulialia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoondokewa na mtoto wake Ibrahim alilia. Alikuwa katika kundi la masahaba, miongoni mwa masahaba waliokuwepo katika mawqif hiyo, katika tukio hilo alikuwepo sahaba anaitwa Abdurrahman ibn Auf. Akamuuliza sahaba radhiyallahu anhu, wa anta ya Rasulallah, na wewe mtume wa Mwenyezi Mungu unalia? Jawabu la Mtume sallallahu alayhi wasallam lilikuwaje? Mtume alisema, inna al-aina latadma Hakika jicho lenyewe latoa machozi. Walqalba la yahzan, na moyo unahuzunika, yani moyo unapata huzni. Jicho linatoa machozi, moyo unahuzunika. Lakini nini Mtume akasema mbele baada ya maneno haya? Hatusemi wala naqulu wala hatusemi illa, isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu yanamridhisha. Unapopatwa na msiba, usisahau, jitahidi sana pale unapopokea tu taarifa kuleta qaulul istirjaa, kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sote sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Kisha istaqim, kuwa na msimamo, na msimamo wenyewe ni kuchunga mipaka ya dini yako, kutotoka ndani ya dini yako kwa maneno yaliyokuwa maovu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa mwenye kusikiliza maneno na kuyafata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe subira, atupe misimamo pale panapotokea matatizo katika familia zetu, katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atusubirishe na Mwenyezi Mungu atupe badali zilizokuwa njema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.